Asanteni ndugu waandishi wa habari. Kama ilivyo, mimi kwa majina naitwa Furaha Dominic na ni mkurugenzi wa FPI na ndio inao host haya mashindano ya FDT Furaha Dance Talent. Najua tulianza wote kama ilivyoelezwa hapa awali kwamba tulianza wote mwezi wa sita, ilikuwa sasa hivi imekuwa zaidi ya miezi 4 sasa. Leo tuko mwezi wa 10. Tumezunguka nchi nzima ili mradi kuwasaidia hawa vijana wenye vipaji, kwa sababu walikuwa wamesahaulika, vipaji vya kucheza urban dance na b-boy dance. Na tumeona changamoto nyingi sana. Kuna vijana wengi wana vipaji lakini hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kuwasaidia hawa vijana. Kwa maana hiyo sasa leo tuko hapa kuwapa progress ya jambo hili. Tunaelekea kwenye fainali ambapo fainali itafanyika tarehe 23 na tayari tumeshapata venue ambayo itafanyika Jangwani Sea Breeze. Kwa hiyo tutaanza kuwatambulisha siku ya kesho viwanja vya Mwembe Yanga. Baada ya hapo tarehe 14 ambayo siku itakuwa Nyerere Day, nafikiri watatambulishwa viwanja vya Tanganyika Packers, na baada ya hapo sasa ndio tutaelekea siku yenyewe, siku ya tarehe 23 ambao ndio fainali husika, kuweza kuwapata washindi wetu ambao wataiwakilisha nchi kwenye mashindano yoyote atakayotokea nchi yoyote duniani. Kwa maana hiyo tumeandaa package ili shindano kweli nimeona kwamba linahitaji nguvu, linahitaji ushirikiano, lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa waandishi wa habari, hasa pale awali mliweza kulitangaza jambo, liliwafikia Watanzania wengi, wengi walipata mwamko na walijitokeza. Kwa hiyo naomba hata leo hapa tuendelee kuwahabarisha umma. Sisi tumejitoa kwa sababu kujitoa kumsaidia Mtanzania mwenzio hasa mwenye kipaji, unaisaidia hata serikali, unaisaidia taifa, kwa sababu hawa vijana kwa haraka haraka tu vijana ambao wameshajitokeza, ambao magrupu ambao yanawakilisha mikoa yote wako kama 300. Alafu unaweza ukaona vijana 300 umeweza kuokoa ajira au umeweza kuwatoa kwenye mazingira ambao walikuwa wanafanya issue zingine na ukawafanya wakafocus kwenye jambo moja, ni jambo la kuungwa mkono. Kwa maana hiyo sasa leo nafikiri tutawatambulisha hapa na watu wengine. Kwanza nipongeze tu, kuna crew ambao nilikuwa nao, nilianza nao, nikiona hapa kuna ndugu zetu, wazee wetu, tulianza nao mwanzo mwisho, na leo mpaka miezi mitatu, miezi 4, ni kazi kubwa.
Wazalamu wanasema kidile mwali kivika, yani siku ya kutoka mwali ndio ishafika. Tarehe 23 ndio fainali. Lakini sasa kesho Mwenyezi Mungu akijalia, Mwembe Yanga kuanzia saa 3 asubuhi tutawatambulisha wale washiriki wote wa mashindano haya ya FDT. Kwa hiyo washiriki wameshatoka mikoani huko sehemu mbalimbali, wataonyeshwa pale, mtawatambua na mtawajua. Tarehe 14 itakuwa Kawi pale, Kawi pale Tanganyika Packers. Maana ukisema Tanganyika Packers wengine hawajui, pale kulikuwa na kiwanda cha kuchinjia ng'ombe kipindi hicho, ndio tulikuwa sio wenyewe tunakujua. Kwa hiyo tuzingatie hilo jamani. Mimi niwaambieni ukweli, mashirika na makampuni mbalimbali ambayo yajitahidi kuwadhamini, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanyika. Hawa vijana wanatakiwa warekodi, wengine wanatakiwa waonyeshe vile vipaji vyao vingine, kwa sababu wana vitu vingi vya kuonyesha. Ala na mwiko wa ungwana wakati wa kupakua, mkitaraji ukoko jungu mtalitoboa hilo. Na mchakato ujao ulengwi jiwe, mzaa mzaa utumbua usaa. Jamani, mkono mtupu wa ulambi ukilamba unachenga, wa shamsi wa boha walladhi. Kwa hiyo ndio hivyo, tuwe pamoja jamani. Kidole kimoja hakivunji chawa, dole dimwe hadi benda ngina.
Nafikiri kila kitu kishaongeleka hapa. Mimi nikiwa kama jaji wa mashindano haya, kikubwa nilichokuwa naomba kwamba tunashukuru kwanza kuleta mashindano kama haya, kwa sababu mimi nilikuwa ni dansa na kulikuwa hamna mashindano kama haya ya Tanzania nzima. Yalikuwepo, lakini utakuta inawekwa milioni 2, milioni 3. Sasa unakuta kikundi watu wapo 8, milioni 2 wanagawana 10,000 10,000, 20,000, matokeo yake hamna kitu. Sasa safari hii imewekwa milioni 10. Kwa hiyo ni jinsi gani watu wanavyojitoa kuona mchango wa dansi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Kwa hiyo kesho kutaka kujua kila kitu kinachoendelea kuhusiana na fainali ya tarehe 23, kesho tunakutana Mwembe Yanga asubuhi saa 3 kuelewa kila kitu, na tarehe 16 Tanganyika Packers Kawe. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana, tumeletewa madansa na vijana wote ambao wana vipaji, na sio mwaka huu tu, hata mwakani hivyo watu wajiandae kwa ajili kitu kipi pia kinakuja. Kwa hiyo ni hivyo tu.
What? Jina langu naitwa Wakatizo. Yeah, kati ya jaji wa mashindano haya.
Wakatizo.